Mitsubishi Outlander za mwaka 2014 hizi ambazo ni hybrid ni gari ambazo ziko very very technical na zinahitaji qualified mechanic kuweza kuziattend. Na kitu ambacho ni cha kuzingatia kabisa kabisa ni endapo unapokuwa unafanya transmission fluid change, kwa maana ya continuous variable transmission fluid change. Hii inakuja na transmission ya CVT. Sasa CVT yake ina temperature ambayo ikifikiwa kuna breather upande wa juu itaimwaga ile oili endapo ikiwa kuna expansion kubwa, kwa maana kuna pressure kubwa, itabidi imwage. Sasa ukitumia CVT ambayo ina boiling point ndogo, kinachotokea ni kwamba itamwagika yote na mwisho wa siku utajikuta gari haina oili kabisa. Sasa hiki kitu ni sawa sana mgonjwa kukataa dawa au kutapika dawa, ndio kinachotokea kwenye hii gari. Kwa hiyo utabidi uweke recommended CVT ambayo ni J4, ambayo boiling point yake inakuwa ni kubwa na inakuwa haiwezi tena kumwagika endapo ile expansion imetokea. Kumbuka hii gari inakuja na mfumo wa umeme. Sasa huu mfumo kama unavyoona, hii orange color hapa inaonyesha kwamba hii ni high voltage system ambayo kuna waya unakuwa unatoka kwenye battery pack unaoingiza umeme kwenye inverter. Hii hapa ni inverter kwa ajili ya kuconvert umeme wa DC kwenda AC, kwa sababu utahitaji phase, angalau phase tatu, useme 3 phase kwenye mota ili uweze kuirotate ile mota kupata electromagnetic field kutoka kwenye ile mota ambayo inazungushwa na umeme uliotoka hapo, kwa sababu ingekuwa ni umeme wa DC peke yake hauwezi kuutumia moja kwa moja. Kwa hiyo ibidi waweke inverter ambayo ita convert kupata phase tatu ambazo zinaenda kama AC kwenda kwenye drive motor, ambazo hii ina mota mbili, kuna mota nyuma na ina mota nyingine hapa mbele. Kwa hiyo ikitokea gearbox kuna changamoto yoyote, hii system ya engine inaweza ika disengage au operation ya umeme ina disengage, kwamba haiendelee kufanya kazi kwa sababu transmission ina changamoto, au gari inaweza ikajiingiza kwenye limp mode, kwa maana ya kwamba inakuwa kwenye safe mode ili kuhakikisha kwamba ina protect parts zingine zisilete madhara yoyote. Kwa hiyo utapokuwa umenunua gari kama hii, utafute technicians ambao tunajua nini tunachokifanya kwenye hizi gari za umeme, ambapo tutakupa ushauri namna ya kukaa nayo ili isije ikaleta madhara. Hizi high voltage wires sio wires za kutempa nazo kabisa. Hapa tunazungumzia voltage karibu 800. Kwa hiyo unaweza ukajikuta fundi, kama wewe ni mtu wa kufungua fungua tu vitu, hizi gari zitakuua fundi. Wote kai chai jentatu.